Timu ya soka Yanga Sports Club imetembelea kituo cha waraibu wa dawa za kulevya cha Sober House mkoani Arusha, ikiwa ni hatua mojawapo kurudisha fadhila kwa jamii inayowazunguka kupitia vikundi maalum. Msemaji wa klabu hiyo Haji Manara amechukua wasaa huo kuwatia moyo vijana hao pamoja na kuwataka kuamua mabadiliko na kuachana kabisa na matumizi ya dawa za kulevya.
Watu ambao labda mmelaaniwa, hapana hata kidogo. Binadamu, kila binadamu hupitia katika challenge tofauti tofauti. Mnaweza kuna wakati ukadhani labda umekosea sana na umefanya makosa makubwa sana, sio kweli hata kidogo. Kuna watu tuko nao mtaani hawako soba, wanafanya makosa mengi makubwa kuliko mlioyafanya nyinyi. La muhimu ni dhamira yako. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bahati nzuri nimezaliwa katika maeneo ambayo yameathirika sana na matumizi ya madawa ya kulevya. Nimeishi kwa miaka mingi katika maeneo, na sio mimi tu, hata Mheshimiwa Rais mtarajiwa yeye kwao ni gerezani na mimi kwetu ni Kariakoo. Hayo ndio maeneo yaliyoathirika zaidi na matumizi ya madawa ya kulevya, hususan cocaine, bange na madawa mengine. Tunajua changamoto ambazo ndugu zetu wengi tumewapoteza, ndugu wengi, marafiki wengi, wengine wameishia magerezani, wengine wameuawa, wengine wamekufa kwa vifo vya matumizi mabaya ya madawa. Sasa mimi niwaombe tu, mwenyewe mwanadamu ndo unaamua maisha yako yaweje. Amesema hapa ndugu yangu Sadiki kwamba mnapewa elimu, mnapewa maelekezo mbalimbali ya kuwasaidia kuachana na matumizi hayo. Lakini nilichogundua baada ya utafiti wangu mdogo ni nafsi yako ndio inaamua. Yaani wewe hata upewe elimu gani, kwa sababu mimi ninavyofahamu, mimi sija kutumia drugs, lakini ninavyojua na nyinyi mtakubaliana na mimi, hakuna kitu kitamu duniani kama cocaine kwa mujibu wa waliotumia. Sasa ile dhamira ya kuacha inatakiwa itoke kutoka katika moyo wako. Ukishaizoea ile, hata upewe elimu gani, kama ukiusikilizia ule utamu huwezi kuacha.
Lakini kwa nini tumekuja hapa? Kwa nini tusiende kwenye kituo cha watoto yatima au maeneo mengine? Tumekuja hapa kuonyesha umuhimu wa jamii ambayo inatuzunguka, ina kila aina ya watu ambao watu hao wamekuwa na mahitaji tofauti. Na nyinyi pia ni moja katika grupu ambalo Club ya Young Africans iko very proud kukutana na nyie na kupata nafasi ya kuonyesha mapenzi ya Club ya Young Africans kwenu. Wote tunafahamu kwamba huhitaji kuwa muumini mkubwa sana kujua kwamba kuna madhara makubwa ya matumizi ya mihadarati. Lakini wanaopata madhara haya ni kina nani? Ni ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, wazee wetu, viongozi wa dini, wasomi, wana michezo, watu wote adha hii inawakuta, si ndivyo jamani?
Ndio, ndio.
Si jambo la aibu na kusema kwamba sasa tuwatenge hawa watu labda hawastahili kutembelewa. Sisi tunataka kuonyesha Club ya Young Africans ina mapenzi makubwa, lakini na jicho kubwa la kuona umuhimu wa kila mmoja kwenye jamii yetu regardless ya situation aliyokuwa nayo.
Hii si mara ya kwanza kwa hapa Arusha. Mliwahi kuja kucheza mechi moja hapa nafikiri na Polisi Tanzania, na mliahidi msaada mkubwa wa magodoro na vyakula na mlitekeleza. Na mimi nilikabidhiwa na mimi nilikabidhi msaada kama ambavyo mliuleta. Kwa hiyo tunaishukuru GSM Foundation, tunamshukuru ndugu yetu Gharib, mkurugenzi wa GSM, lakini pia wewe mwenyewe mkurugenzi wa uwekezaji na timu yote ya Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu mmekuwa karibu sana na wilaya yangu ya Arusha, lakini pia mara zote mmekuwa msaada mkubwa pale ambapo tunakuwa tunahitaji jambo lolote kutoka kwenu.
Kutoka jijini Arusha, mimi ni Msagati Julius, hii Nguruka TV.